Mtazamaji, hapa nimefika katika banda la KSM. Hawa ni wauzaji lakini pia watengezaji wa mbolea kutoka hapa nchini Tanzania, na nimekutana hapa na dada atakueleza kwa undani zaidi KSM ni kampuni ya namna gani, lakini pia wamenufaika vipi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania, TADB. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Karen Samuel Ngwawi. Ni mmoja wa timu ya KSM Organic Company. KSM Organic Company ni timu ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa mbolea hai, yaani nikimaanisha ni mbolea ambayo haina kemikali kabisa. Tunaichakata kutoka kwenye majani makavu, taka, mabaki ya chakula, pia vinyesi vya wanyama. KSM Organic Company ni kampuni mojawapo ya wanufaika wa benki ya TADB chini ya Shamba Box. Shamba Box imekuwa kama incubation space ya sisi kutulea na kutupa fursa mbalimbali ambazo wanapokea support kutoka TADB ama Benki ya Wakulima Tanzania.
Alright. Kama KSM, mimi ningependa sana kuweza kufahamu soko likoje katika uuzaji wa mbolea.
Honestly soko ni zuri kwa compared na mara ya kwanza tulivyoanza. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba tumefanya milestone kutokana na support tunazozipata behind us. Soko ni zuri, tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tumeweza kusupply mbolea yetu kwa mikoa takribani 7 kwa sasa, na tunaona kabisa kwamba wakulima ama wanufaika wa mbolea yetu wanatoa matokeo ambayo ni mazuri, kitu ambacho kinatupa moyo zaidi kuendelea kugundua zaidi, kwa sababu wengine wanahitaji pesticide, fungicides na sisi tunatengeneza mbolea. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ya sisi ambayo tunaichukua kutokana na zile feedback za wakulima wetu, ni jinsi gani tunaweza tukaboresha zaidi, tukiwa tunaendelea kupata support kutoka kwa wadau tofauti tofauti.
KSM ni moja kati ya wanufaika wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania, TADB.
Yes.
Yes, na natumaini mmeweza kupata mafanikio mengi zaidi. Neno la kuweza kumwambia mtazamaji na yule mtazamaji anayetamani kuweza kuingia kwenye sekta ya kilimo lakini pia kujiunga na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania, kipi unaweza kumwambia?
Okay, ninachoweza kumwambia mtazamaji kuhusiana na kilimo, kwanza kilimo ni fursa na kilimo inatusaidia kama sisi vijana. Tukipata na tunaendelea kunufaika zaidi kwenye kilimo hai kutokana na kwamba tunapokea support kama hivyo TADB inatushika mkono, inatusupport chini ya Shamba Box. Kwa hiyo ninatoa wito, tuseme tunatoa wito kwa vijana ambao bado wapo majumbani, fursa zipo kwenye kilimo, fursa zipo. Sisi sana sana tumejikita kwenye kilimo endelevu, I mean sustainable agriculture. Kwa hiyo kilimo endelevu ni kilimo ambacho hakihitaji sana hata mtaji mwingi ama kitu kikubwa sana kuanzisha. Ni idea na implementation. Ukipata tu support, it's good to go.
Yes, na TADB wako kwa ajili yako kukupa sapoti wewe unayetazama kwa wakati huu wako. Unasubiri nini? Karibu katika sekta ya kilimo uweze kujivunia mengi kama kijana lakini pia kama Mtanzania unaweza kuingia kama KSM mwenyewe mapema zaidi waliweza kukimbia na kuingia katika sekta hii hapa kupitia TADB. Hii ni Mchongo TV, endelea kuwa nasi.